Gani iliyopo kati yako wewe ambaye umekuja magharibi sasa kuwaomba kura katika maandalizi ya mwaka 2000?
Na unajua watu ya magharibi ni watu werevu, ni watu wamesoma, ni watu wanaelewa maneno na wako na nafasi nzuri ya kusikiza ya kuongea juu ya mkataba ambaye ulitiwa sahihi kati ya Moses Wetangula na Musalia Mudavadi kwa upande moja. Uongelea sana tangu nikuje, ndiyo kazi ambaye ilinilete, kwa sababu niliona ni muhimu mimi nikiwa memba wa hii familia. Mwezi wa 4 2022 William Ruto aliandikiana mkataba na Musalia na Wetangula pamoja na hii mkataba ilikuwa na sehemu mbili. Sehemu moja, nafasi ya uongozi katika serikali ya Kenya Kwanza, ama William Ruto atashinda akiwa ameungwa mkono na watu ya magharibi. Sehemu ya pili, matakwa ya watu ya magharibi. Sehemu ya kwanza ilisema William Ruto akishinda atamteua Musalia Mudavadi kuwa waziri mkuu, na hiyo akatimiza, na Musalia akapata haki yake kama mtu binafsi. Hiyo ikafanyika, Moses Wetangula akapata haki yake ya kibinafsi. Lakini kuna mambo mingi sana iliandikwa na iko hapa, yale inahusu watu wa iliandikwa, ile ilitimizwa ni hiyo peke yake ya kibinafsi ya Musalia Mudavadi na Wetangula. Iliandikwa kwa hii mkataba ya kwamba William Ruto akipata na kwa magharibi. Nimesikia Musalia akilalamika ati mimi naleta ukabila, ati yeye ni Mkenya na hatutaki tuongee mambo ya magharibi, tuongee mambo ya Kenya. Lakini mkataba aliandika development obligations in the ANC and Ford Kenya strongholds of Western Kenya within the electoral period starting 2022 and ending in 2022. Ati yeye ni Mkenya saa hii, angeweka mkataba ya Kenya nzima, lakini aliweka mkataba ya magharibi na hawezi toroka kwa hii mkataba. Ile mambo yao ilikuwa kwa mkataba na ambaye hajatimizwa. Number one, completion of all existing incomplete or stored. Mwaka 4 William Ruto amekuwa kama president wa Kenya, na hii mkataba amekeuka kwa sababu bado Vihiga KMTC Student Housing Project bado, Kakamega County Teaching and Referral, Trans Nzoia Teaching and Referral Hospital ya 350 bed, kuna kazi ilikuwa ifanywe ya 1.6 billion bado. Bukhungu Stadium modernization mpaka wa leo hiyo kazi haija, ilikuwa ya 6 billion and 7 billion, ilikuwa igenerate 15 megawatts, imekuwa delayed bado. Ukitoka hapo barabara, kuwa deputy president alianzisha akiwa deputy president bado hiyo barabara mimi naijua, barabara kutoka Ibokolo Shiada mpaka Navakholo bado. Barabara ya Rurabi Mpale Sigiri Bridge and Rural Identification in Busia bado. Tuko na mambo mingi sana ambaye kwa hii mkataba ilikuwa afanye, wakasikizana. Rais William Ruto akipata nafasi, construction of accumulative 1000 kilometers of new bitumen roads. William Ruto akasema, akasaidia na Musalia na Wetangula ya kwamba akipata nafasi kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, ndani hata moja haijajengwa. Number 3, allocate national raise revenue for the revival and modernization of Mumias Sugar Factory and Nzoia Sugar Factory and industries for fisheries and agro-processing and mining. Alikuwa anzishe several factories in every county ya kuandika hawa vijana kazi. Hakuna hata moja imeanzishwa. Mambo ya stima, connection of electricity to 80% of all homes within the 5 counties. Hakuna stima imeunganishwa. Connection Of piped clean drinking water for domestic and irrigation purposes to homes within the five counties. Hakuna kitu imefanyika. So mimi naambia watu ya Western, when Musalia and Mudavadi, Musalia and Wetangula wanakuja kusema mrudishe William Ruto, ile kazi imefanyika kwa hii mkataba ni kazi ya Wetangula, kazi ya mtu binafsi, na kazi ya Musalia mtu binafsi. Wakaaji wa Western Kenya, hakuna kazi yoyote imefanyika kwa hii serikali. Ukiangalia sasa, ile maneno iko ni kujaribu kuhadaa watu ya Western. Pesa mingi sana imewekwa hapa Western Kenya kwa budget imepita, lakini ni ukora tu, kwa sababu ile pesa imewekwa, hakuna kazi inaweza fanya. Imewekwa mingi sana, na ndio watazunguka hapa wakisema. Ukiona kama sasa barabara katika tuseme Bungoma imewekwa barabara mingi sana, barabara almost 20, lakini ile pesa imewekwa, hii ndio budget ya mwisho ya William Ruto 2026 2027, kabla aende nyumbani. Hakuna kitu ingine atafanya. Ya lami ni milioni 18, milioni 40, milioni 70, kilomita moja 100 million ni kilomita 2 ya lami. Sasa hii ni kupotosha wananchi na ni ukora. Ni ile na wango umeweka hawezi jenga kilomita 2 ya lami. So itakuwa hii yote ni stalled projects. Na ukumbuke zile barabara ya zamani kama hizo nimekusomea bado. Kama wewe angalieni budget, tumeweka pesa kwa hii barabara zote itajengwa. Lakini hata kuanzisha hiyo kazi ni shida, kwa sababu contractor anataka 10% mobilization fee. Kama ni barabara ya 30 kilometers, 30 kilometers 1.5 billion, kwa sababu 1 kilometer is 50 billion. Sasa ukiweka 30 million, 1.5 billion, 10% ile inapewa contractor ingie site is 150 million. Kwa hivyo hakuna hata contractor atakuja kwa site. So yote ni ukora imetengenezwa kwa makaratasi ya kuhadaa watu ya Western Kenya. So mimi nataka kuambia my cousins, mkiangukia hii mtego, kama ile aliahidi 5 years ago hajafanya, mko na haki ya kuambia William Ruto na Musalia na Wetangula, kabla hamjakuja hapa kutuomba kura, kwanza mtimize yale ambayo mliandikania, kwa sababu ile imetimizwa ni kazi ya Wetangula yake binafsi kama speaker na ya Musalia kama prime cabinet secretary. Hata kwa Musalia nyumbani iko barabara hapo ya Sabatia kwenda Mululu. Siku ya mazishi ya Mama Ana, Rais Uhuru Kenyatta mstaafu alikuwa pale na akaamrisha barabara hiyo ya kwenda kwa Mululu ijengwe. Uhuru aliondoka, Ruto akaingia. Sasa ni mwaka 4. Barabara ya kwa Musalia bado. Nimeona hapa imewekewa milioni 40. Hiyo haiwezi fikisha hata kilomita 1. So hii yote budget yote ni kuhadaa watu ya Western Kenya. Kwa hivyo ningetaka kuambia watu ya Western Kenya, hakuna kitu sasa Ruto anaweza fanya kwa sababu budget imepita. Kwa hivyo hawezi ongeza pesa. Kwa hivyo hizo barabara hazitajengwa. Zile ambazo zilikwama hazitajengwa. Hakuna kazi yote ambayo itafanyika. So mkitaka kuchagua yeye ndio Wetangula aendelee na kazi, ni haki yenu. Mkitaka kuchagua yeye ndio Musalia aendelee na kazi, ni haki yenu. Lakini kwa wananchi hakuna chochote William Ruto amefanya na hakuna kitu atafanya kwa sababu budget ndio hii na ile pesa imewekwa ni kidogo sana, hawezi anzisha kazi yoyote. Kwa hivyo hiyo ni jambo moja ilifanya mimi nitake kuongea na watu ya Western Kenya, lakini uamuzi ni wao. Hao ni watu werevu. Mimi naongeaga facts peke yake. Mimi sina propaganda, sina uchochezi. Mimi Agreement iko hapa. Nimesikia rais akipiga kelele akiwa huko Masaini ati mimi naongea mambo ya cousins. Ati yo tusiambiwe watu wengine ni macousins. Sasa nataka sisi tuitane nini? When we are cousins, we are cousins. There's nothing he can do.
Naomba
Si hata yeye ako na cousins yake. Mambo ya cousins is a reality he has to get used to. Ya kwamba sisi tumeketi kama makuzo, tumekubaliana tupange mambo yetu pamoja, pande ya Mount Kenya, pande ya Ukambani, pande ya Mijikenda, pande ya Kisii, pande ya Mulembe Nation, pande ya Kuria, pande ya Taita, pande ya Taveta. Sisi tumesema sisi ni watu moja, sisi ni familia moja, tunaongea lugha ambayo inafanana, mila na desturi zetu zinafanana. Kuanzia sasa tupange mambo yetu kama familia, hata siasa tupange kifamilia, kwa sababu hakuna makosa. Na you cannot dictate. William Ruto hawezi dictatea familia vile itakaa, na hawezi pia zuia sisi kuitana cousins. Hawezi. Mbona analalamika? Inamkera nini mimi nikiita mwingine cousin? A cousin is a cousin, a brother is a brother. Why does he have a problem? Si yako na cousin zake, yeye atafute cousin yake awaite cousin, awachie sisi nafasi kama familia, kama cousins tupange mambo yetu. Na tumeamua pia kama cousins pia tupange siasa yetu kama cousins, tupange uchumi wetu kama cousins, tupange utamaduni wetu kama cousins. Asione baya tukipendana na tukikaa pamoja, kwa sababu yeye anasema Wakenya wapendane, anasema Wakenya wakae pamoja. Kwa hivyo macousins wakiungana na ni wengi, waseme wafanye mambo yao pamoja, hakuna makosa.
wakati nimeuliza kwamba ni kipi ambacho ni tofauti kulingana na swali ambalo nilikuuliza, umeleta mkataba ambao